Swala kuu katika hafla ya kutoa shukrani ya waumini wa dini ya Wakorino ya kila mwaka katika kaunti ya Embu lilikuwa nafasi yao katika jamii. Wanasema kuwa wao hupitia unyanyapaa, hasa watoto wao wanapoenda shuleni kwa sababu ya kufunga kilemba.
Tunaomba tu kwa mashule zetu watoto wasitolewe vilemba, na ili watoto wetu kama Wakorino ni wa Kenya na sio wa nchi ingine. Kwa hivyo tunaomba tu serikali iwaangalie na kwa katiba waweze kuwekwa.
Wanasema kuwa hali katika shule nyingi imezorota na kuwa wana wao wanakatazwa hata kufanya ibada.
Kama last week nilikuwa kwenda kung'ang'ania watoto wakitolewa vilemba, wanaambiwa vilemba sio mzuri, wakwe wananyoa nywele, na hiyo sana ndio tunajaribu sana sana serikali tupiganie Embu County.
Mbali na hayo, imekuwa vigumu kwao kupata kazi, wakidai kuwa wanabaguliwa kwa sababu ya dini yao.
Wametengwa kwa vile ati wamevaa hizo manguo na wanaonekana si ati hiyo kiremba ikivaliwa kwa kazi ama ikivaliwa kwa hata kwa mbunge, hata ikivaliwa kwa nini ati ionekani mzuri. Hawa ni watu wamesoma na tunaendelea kuwasupport waendelee kusoma ndio at least hata hawa wapate kazi.
Wakorino wanasubiri kukutana na Rais Uhuru Kenyatta mwezi wa Juni ili kumfahamisha kwa kina malalamishi yao. Doreen Katwai, QTV.
Andũ acio.